Niseme tu kwamba ni mechi ambayo inaonyesha kuhitimisha ligi kwa maana ya namna jinsi Simba alivyo relax, lakini kichwani wakiwa wanatembea na tayari matokeo waliokuwa nayo, kwa maana ya ubingwa upo, lakini pia wanajaribu kuonyesha confidence kama tulivyosema awali, kikosi ambacho ameleta Mwalimu Darosa ni kile kikosi cha mauaji, kwa maana ya kwamba hakutaka kupoteza huu mchezo, amalize kwa heshima. Kuna mwaka mmoja hapa tutakumbuka alikuwa anakabidhiwa kikombe msimu ule, walikuwa wanacheza na dhidi ya Kagera Sugar wakafungwa wakati wakiwa tayari ni mabingwa, wakapewa kikombe lakini na majonzi na masononeko. Sasa haipendezi. Katika hali ya kawaida furaha inatakiwa kuendelea kuwa furaha. Wana kikombe na hivyo furaha yao inatakiwa ihitimishwe na mechi ambayo ni nzuri. Kwa ujumla mechi imecheza vizuri, japo naweza kusema ni ya upande mmoja. Simba wanacheza full range, kwa maana uwanja mzima wanafika, lakini Namungo kwa bahati mbaya sana wanacheza mpira mzuri wa kufundishwa, ground football, footwork sio mbaya, lakini hawana mbinu za kwenda kumaliza kwenye eneo lao la mwisho la kushambulia, kitu ambacho kimemfanya Ame na mwenzie Sergio Pascal Wawa kuonekana kuondoa mashambulizi ambayo si makali kivile, ni mipira ambayo ni loose ball, mipira ambayo imetokea tu kwa dharura, imewaacha washambuliaji wa Namungo na hatimaye wanainasa ile mipira, wanaanza na viungo wao. Lakini kazi nzuri anayofanya Erasto Nyoni pale katikati kama kiungo wa chini, holding midfield, central defensive midfield, pamoja na Rally Bwalya navigator huyu anayezunguka kila kona, imewafanya washindwe kupenya eneo lile, kwa sababu mipira inanaswa kirahisi na wao wanaanza mpira kuanzia nyuma. Kwa hiyo mashambulizi ya Simba yanatengenezwa kutoka kwenye base yao, kwenye eneo lao la ulinzi, na mara kadhaa tumemwona Sergio Pascal Wawa kapiga pasi kama nne hivi za maana ndefu, ana switch mipira toka kwenye defensive zone anaipeleka zaidi ya nusu mstari wa katikati na kupeleka mashambulizi mbele, na akiwa anatafuta fullback wa kushoto Kapombe na wa kulia na fullback wa kushoto Shabalala, na amefanikiwa. Lakini shida nyingine wanaoipata Namungo ni jinsi staili wanaocheza Simba, regardless midfield wanazunguka wote, lakini Chama anashuka zaidi kuja kukaa karibu na Nyoni, kwa hiyo unatengeneza utatu pale katikati, inakuwa ni kama shape ya pembe tatu hivi. Alafu Mugalu na mwenzie Meddie Kagere wanagawana zone, mmoja anakuwa upande wa mashariki zaidi na mwingine anakuwa upande wa magharibi zaidi. Kwa mipira ikitumbukizwa pale, kwa sababu anacheza 4-4-2, mipira ikitumbukizwa pale unakuta kama vile hakuna mtu, lakini Konde Boy Joy Miquissone anasaidia kuchukua mipira mapema kutoka kwa midfield, kwa maana ya kupunguza distance, lakini at the same time Kapombe amekuwa ni hatari zaidi akitokea pembeni na Shabalala. Kwa upande wa Namungo walianza vizuri, backline kwa ina block mipira, ina intercept sana. Shida wanapiga pasi fupi fupi nyingi, na wakifika katikati baada ya kwenda moja kwa moja wanarudisha nyuma mipira, wanapiga back diagonal au wanapiga square pass. Sasa hii ni faida kwa Simba, ni kama wanajikaba hivi katika maana kujaribu kupenyeza mpira. Sasa mpira ukishakuwa mgumu namna ile inakuwa sio rahisi sana kupenyeza mipira kwa sababu amwapi pressure. Mnaanza baadaye mnakatiza shambulizi nyinyi wenyewe, mnarudisha mpira nyuma, wana relax. Kwa hiyo Simba anakuwa na advantage ya kurecover. Lakini kingine, Rally Bwalya pamoja na kucheza vizuri anahitaji kuangalia na kuwa makini sana. Ni mechi ya mwisho hii, watu hawana cha kupoteza. Mtu anataka kupamia tu, ana maudhi kiasi kwamba usipokuwa na uvumilivu na ukaonyesha ukomavu kwa maana ya kupambana na mbinu za wachezaji kama Rally Bwalya, unaweza kucheza rafu ambayo kutakiwa. Kuna mahali fulani alizongwa hapa na alisombwa msobe msobe, alisukumwa tu kwa sababu alitaka kumfanyia mtu kejeli fulani hivi, chukua mpira ule juggling zile building football nyingi, wakaona isiwe tabu sana. Kwa hiyo lazima mwalimu wake amsaidie kwamba amalize ligi akiwa salama na Mungu amemfikisha leo mechi ya 34. Hahitaji kuwa na mambo mengi sana, angalie ni wakati gani wa kufanya hivyo vitu, lakini avoid kuwa na ile physical contact, kugusana kule kunaweza kukawa ni shida, kwa sababu anacheza lakini ndani yake ana karaa, kwa maana ya kwamba anayemkaba anafanyiwa mambo ndivyo sivyo, udambu ndambu ni mwingi mno. Namungo goalkeeping safi, Naiman amejitahidi sana kuokoa mipira ya wazi, amesave magoli mawili baada ya kuwa walinzi wake wamekosa kuwa na mawasiliano mazuri, wanakaa mbele yake muda wote, lakini amejitolea kwa namna jinsi alivyofanya, amemanuva ule mpira akacheza, mmoja ukawa kona, lakini mwingine akaukamata. Kwa hiyo kama sio Naiman, nafikiri hapa ingekuwa inahesabika goli nne, mbili zimeingia na bao mbili zimeokolewa na mlinzi. Otherwise fullbacks za Namungo hawapandi, wanacheza mwisho mstari katika kidogo. Jafari nambari 3 anasogea, lakini fullback wa kulia aendi sana, ana Haruna Shamte anakwenda alafu anarudi haraka. Nafikiri ni ile hofu ya namna gani atenda kumkabili Konde Boy Rui kama atakuwa amepanda, na kwa sababu fullbacks za Simba zinakwenda zote mbili, Yani fullback ya kulia na kushoto. Kwa hiyo anaogopa kutoka kwa sababu Shabalala anamlazimisha baki nyuma. Kwa hiyo anakuwa na watu wawili kwa wakati mmoja, Rui Konde Boy pamoja na Shabalala ambao wanakwenda pamoja wakiwa wanaongozana kupeana support. Otherwise au vinginevyo, mechi bado ni nzuri, ni tamu, very entertaining, lakini haina ushindani kivile, isipokuwa tu watu wanaonyesha art ya namna gani wanaweza kumiliki mpira, namna gani wanaweza kucheza kitimu, lakini all in all timu zote zinaonekana kuwa organized na ziko coordinated vizuri. Shida ni mbinu na mipango kwenye kwenda kwenye eneo la mwisho, transition movement ndio inawapa shida Namungo. Kwako Jesse.